Kwanza poleni kwa kupoteza mechi.
Haya, asante.
Ilikuwa mechi ya namna gani?
Ya, ilikuwa mechi mzuri sana toka mwanzo nilisema kwamba hii mechi kila mtu anatamani kushinda kujihakikishia nafasi ya kwanza. Umeona japo kwamba wote tumefuzu, lakini yote kwa yote tumemaliza dakika 90. Inshallah wachezaji wanarudi Dar es Salaam kuja kujiandaa na tunaangalia nani tutapangiwa naye robo finali. Nina uhakika hata kama tukianzia ugenini Yanga hii sio kufungwa sasa hivi goli 3-4. Yaani tutacheza ugenini kama vile tutawaheshimu wapinzani, ila sisi mechi tunamaliza hapa hapa Lupaso. Kwa hiyo tunamaliza Lupaso.
Mechi?
Kwa hiyo aje yoyote.
Yaani hata aje yoyote.
Yaani yoyote aje. Yoyote aje. Tutaanza away, tunakuja kumaliza nyumbani. Tukija kumaliza nyumbani shughuli imeshaisha.
Hamna mtu mna kisasi naye, maanake msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho walikuja watu mna visasi visasi nao, Rivers, TP Mazembe, mkasema hawa tunataka kuwaonyesha, kuwalipia visasi.
Nusu finali. Ya Mazembe sasa hivi ndo ana kisasi na sisi kwa sababu sisi tulishamaliza, tulishampasua nje ndani. Na hajawahi kutokea timu ya Tanzania hii kumfunga TP Mazembe nje ndani zaidi ya sisi Yanga Afrika. Hiyo haijawahi kutokea kwenye uso wa mpira toka tunaanza kujua mpira. TP Mazembe Hengle Bay, kunguru mweusi amepigwa nje ndani na Young Africans. Young Africans, vijana wa Afrika. Tumempiga nje ndani, tumemgaragaza vya kutosha. Kwa hiyo lazima aje kwa discipline, tukipangwa naye tunajua kabisa tuna uhakika wa kumtoa. Kwa hiyo tutatekenya pale pale. Pale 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 tunatekenya tunywi. Tunamtupa nje, tunaangalia hatua inayofuata. Kwa hiyo nina uhakika kwamba timu yoyote tutakayopangiwa nayo, mimi nina uhakika kwamba technical bench na uongozi mzima wa Yanga na mashabiki tutajiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaenda hatua inayofuata, hatua by hatua. Tumeanza nini, sijui wanasema mzunguko, mara hatua, sijui na makundi, mara sasa hivi tumeingia gurubu, robo robo tunapitiliza tu pale kwa sababu robo hakuna process nyingi, ukipigwa unaenda kuna nazi. Kwa hiyo mtu yote anayekuja tunampiga, anaenda kuna nazi, sisi tunaingia finali.
Na kwa nafasi mlomaliza, manake hamtokuwa na nafasi ya kukutana na Simba endapo ikafuzu. Mnajisikiaje?
Tunaweza kwanza watasema tumewaonea kwa sababu kukutana na Simba sasa hivi wakati sisi tumeshamgalagaza vya kutosha, ameshakuwa kibonde wetu, alafu unakuja unakutana naye kwenye mashindano makubwa kama haya, watasema kwamba sisi tumepanga matokeo Tanzania. Yaani tulikuwa tunataka tumpige kipigo ambacho hakijawahi kutokea toka ardhi na mbingu zinazaliwa, toka uso wa dunia wa mpira unazaliwa. Yaani tulikuwa tunataka kumfanya vibaya, ina maana kwamba ile mechi moja tu, raundi ya pili tusingerudiana tena. Yaani ile moja tu ya kwanza.
Singekubali
Ah, wewe. Asingeleta timu tena.
kabisa.
Yaani kabisa tungempiga kipigo takatifu, kipigo ambacho kama ameiba mboga ya familia. Unajua ukiiba mboga ya familia alafu baba wa kambo, kipigo utakachopigwa wewe. Kwa hiyo tungemgalagaza, tungempiga pelesu pelesu. Raundi ya pili asingeleta timu, sisi tayari tungepita moja kwa moja.
Hamna rekodi nzuri kwa Ahly na bado mnaendelea kuwa na kutokuwa na hiyo rekodi nzuri. Leo tena mmekula kidude.
Aya, rekodi ni mzuri, japo mbaya ya kufungwa, lakini rekodi yetu sisi ya kuhusiwa kupigwa mkoba. Yaani mimi kwa macho yangu sijashuhudia Yanga anafungwa 5 na Al Ahly. Yaani hata tukianzia pale katikati pale sijui kwa kina nani yale Banuzi, tunaingia Matuta, sijui kina Donald Ngombo Ngoma, sijui tumekutana nao juzi kati hapa hivi. Kwa hiyo sikumbuki zile hamsa kama Yanga tushapigwa kwa macho yangu. Lakini wale wenzangu si unajua tena Bubo kikanyaga zile amekoswa 5. Yaani yule alipingiki. Yaani mpaka sasa hivi hapo watu wamesikitika, wameshika mashavu kama unaumwa majino.
Yaani hii wanataka kuniambia hawajafurahi?
Hii hapa kufurahi.
Yaani Simba hawajafurahi, nyewe mmefungwa?
Simba wewe hawawezi kufurahi kwa sababu Simba sasa hivi kama waimba taarabu. Yaani wapo kama sasa hivi wapo kama Khadija Kopa wanafanya hivi. Hawajui yani hatima yao kesho. Mpaka wahesabu. Kwa hiyo leo hii ukiona shabiki wa Kolo wanafurahia matokeo ya kufungwa kwa Yanga, basi kesho mimi nina furaha tena nyingine. Yaani mimi kesho nafurahi.
Unafurahi?
Ukiona kama Kisugu leo anafurahi Yanga kufungwa, kesho nafurahia mimi. Yaani mpaka sasa hivi mimi ndo natamba na yaani kwa sababu mpaka kesho Afrika inajua kwamba Yanga Afrika ndio imeingia peke yake, timu ambayo imeingia robo finali Tanzania ni Yanga.
Yaani kwanza wao wanasubiri mpaka saa hizi kesho.
Kwa hiyo kama leo yule Mzalamo anafurahi, kama leo Kisugu anafurahi, basi na mimi nitafurahi kesho. Yaani kesho mimi nitaupiga mwingi kama nitakuwa na majipu natembea hivi kesho.
Shukrani sana.
Asante.